Hiyo. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Dr. Wilbrod Slaa amewaasa Watanzania kuacha ushabiki wa kisiasa na badala yake wapime kwa vigezo kiongozi anayefaa na mwenye lengo la kulikomboa taifa. Dr. Slaa amesema hayo katika mahojiano maalumu yaliyofanyika kwenye kipindi cha Agenda 2015 kinachorushwa na Star TV. Mwanahabari wetu Sudi Shabani amefuatilia kwa kina mahojiano hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
La channel.
Ni siku chache zimepita tangu aliyekuwa katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Wilbrod Slaa kuvunja ukimya kwa kuweka wazi msimamo wake wa kustaafu siasa katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Baada ya kuzungumza kilichosababisha kuchukua uamuzi wa kuachana na siasa, hoja mbalimbali zilitolewa na baadhi ya viongozi wa CHADEMA pamoja na UKAWA kwa ujumla juu ya aliyoyazungumza.
Karibu sana.
Mahojiano kati ya Dr. Slaa na kituo hiki yamejikita katika kujibu hoja hizo, akianzia kwa kumjibu mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu.
Tundu Lissu sijui kama alipokuwa anajibu alifanya utafiti kama Dr. Slaa amepokea mshahara wa mwezi huu na alipokea kwa utaratibu gani. Unakumbuka siku mimi naongea nilikuwa ndio nimetoka tu safari. Kwa hiyo hata ofisini sijakanyaga, na kimsingi ofisini sijakanyaga tangu nimejiuzuru.
Hoja mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia nayo inajibiwa.
Mambo yote nadhani nimeshtushwa sana kwamba kauli ya Dr. Slaa inapasua taifa. Kama kukemea, kama kupiga kelele, kuwaibua, kuwaleta hadharani wale wote ambao wamehusika na uwizi wa rasilimali za umma kiasi cha kufanya taifa letu liwe hapa tulipo leo. Watu hawana madawa hospitalini, shule zetu hazina vitabu, walimu wanalipwa vibaya, mabilioni ya pesa yanapotea. Kama kuleta hawa hadharani, kama kukemea ni kupasua taifa, taifa lipasuke.
Suala la picha yake Profesa Ibrahim Lipumba na Mwigulu Nchemba kuonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa pamoja, anadai kuwa ni picha zilizopigwa zamani kipindi alipokuja rais wa Ujerumani hapa nchini. Kilio kikubwa cha Dr. Slaa ni kuendelea kwa upotoshwaji dhidi yake kutokana na tamko alilolitoa.
Chama changu kiliniteua ndani ya chama mwezi Februari, tukiwa kwenye semina aishi wala sio Januari, lakini hatukuisema. Na nikasema mimi Dr. Slaa ningekuwa mlafi wa madaraka baada ya kuteuliwa ningeliki. Nishawahi kusikia Dr. Slaa akisema nimeteuliwa.
Aidha, katika hoja zinazotolewa na wagombea urais juu ya kuleta mabadiliko nchini bado zinamtia hofu Dr. Slaa.
Mabadiliko ya kweli sio mabadiliko cosmetic, sio porojo. Hoja za msingi, sijaona hoja za msingi zikitoka pande zote mbili.
Hata hivyo, matarajio ya Dr. Slaa ni uchaguzi unaozingatia misingi ya taifa ya uadilifu, ukweli na utu.